Evangelist Rainer Brose.
People of Namanga, are you happy?
Watu wanamanga, mna furaha, punga mkono kama una furaha.
Wave your hand when you are happy. I'm so happy to be with you again.
Nimefurahi tena kuwa pamoja nanyi na ninatazamia Mungu afanye mambo makuu usiku wa leo.
And I'm looking forward for God to do great and mighty things tonight. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I've seen it in many of our meetings.
Nimeona kwa mikutano yetu mingi, siku moja
Like one day, we had a meeting in Bungoma County.
tulikuwa mahali panaitwa Bungoma na kulikuwa na mtu mwanamke
And there was somebody, a woman, who did not plan to come to the meeting.
ambaye hakuwa na mpango wa kuja kwa mkutano.
She was maybe like some of you there in the back.
Alikuwa kama wengine wengi ambao mko kule nyuma,
She never thought of coming to the meeting.
hata hakudhani akuje kwenye mkutano.
Actually, she had made up her mind to go home and put her life to an end.
Hakika alikuwa ameamua kwenda nyumbani na kujitia kitanzi.
She was finished with her life.
Alikuwa amemalizana na maisha, hakukuwa na matumaini kwake yule mwanamke.
There was no hope for her anymore. She had suicide thoughts. She had thoughts.
Alikuwa na mawazo ya kujiua.
So there she was, on her way home, with no hope.
Kwa hivyo alikuwa pale akielekea nyumbani bila matumaini,
And then she found herself standing on the field.
alafu akajipata amesimama uwanjani
Maybe just like some of you here.
kama vile wengine wenyu labda hapa.
And then she told us what happened.
Akatuambia kile kilichofanyika baada ya mkutano.
She told us after the meeting.
Akatuambia, nilikuwa pale bila matumaini ili nikajitie kitanzi,
She said, I was there with no hope, ready to kill myself. But as I was standing there,
lakini nilipokuwa nikisimama pale,
Jesus came to me.
Yesu akaja kwangu,
I had an encounter with Jesus Christ.
nikakutana na Yesu na ghafla nikapata matumaini mpya.
And suddenly, new hope came to my heart. Suddenly, all the burden of suicide was lifted.
Ghafla uzito wote wa kujiua ukaondoka, na sasa nina matumaini mapya ya maisha yangu.
And now I have a new hope for my life. I don't want to die, I want to live.
Sitaki kufa, nataka niishi, maana Kristo alikuja ndani ya moyo wangu.
Because Christ came to my heart. Let me tell you tonight, Jesus is here.
Wacha nikwambie usiku wa leo, Yesu ako mahali hapa.
Jesus is here.
Yesu yuko mahali hapa na anataka abadilishe maisha yako,
And he wants to change your life. And he wants to heal and restore.
na anataka kuponya na kurejesha.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I want to ask you a question.
Leo nataka nikuulize swali.
Can I ask